Nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu yenu. Nimekuja hapo mambo matatu ya muhimu bwana. Jambo la kwanza, nimekuja hapa mambo ya affordable housing, ya kwamba wakati tunajenga taifa la Kenya, lazima hii Tana River iwe katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunayali, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Sawa sawa, sikizeni watu wa Tana River, mimi nimekuja hapa kazi yenu. Nyinyi mlinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, na nilisema ile ubaguzi iliendelea zamani hii pwani wachwa nyuma, ubaguzi wa taifa moja, taifa la Kenya. Tana River hoye! Leo Tana River shilingi bilioni 7 kujenga affordable housing, kujenga masoko, kujenga hostel. Na leo nimekuja hapa kuangalia hii shule ya walimu, shule ya Teachers Training College. Huyu mbunge wenu, mimi namwambia huyu Ashaka amekuwa akinisumbua sana huyu kwa sababu ya mambo ya nikamueleza pesa tujenge college ya walimu, ndio walimu wapatikane wafunze watoto wa Tana River na Pwani. Leo mimi nimekuja hapa kusema Bwana Ashaka, umeweka milioni 20 hapa, mimi nitakuongezea milioni 30. Alafu tena Tana River hoye! Munisikize kwa makini. Ngoja, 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 tunaelewana? Sikizeni bwana, mimi nasema huyu mbunge wenu ameweka milioni 20, mimi nitamwongezea milioni 30. Alafu juu yake, sikizeni, juu yake nitajenga hapa hostels ya milioni 145, ndio hii college iwe ni mahali ambapo wanafunzi wakikuja wawe na mahali pazuri pa kuishi na kulala. Waziri wangu Alice Wahome yuko hapa, namwambia waziri aende apange tujenge hostels ya vijana watakaosomea mambo ya ualimu katika college hii. Tana River hoye! Leo vile vile nimekuja kuanzisha affordable housing hapa Tana River. Nimeanza kule Hola, tumeanzisha manyumba ya milioni 900. Hapa kwenu Minjila tumewapatia milioni 512 kujenga affordable housing. Kule Garsen vile vile niko na mpango yake, na mimi nasimama hapa watu wa Garsen kuwaambia vile nimejenga soko kule Hola, hapa Minjila nimewapatia milioni 70 niwajengee soko kubwa ya kisasa hapa Minjila. Minjila hoye! Garseni hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimewaambia pia kupitia kwa wizara ya Hassan Joho ya Blue Economy ya Hassan Joho yuko hapa hapa Kipini, tunawajengea fish landing site ya milioni 200. Tumewapatia boat ya kufanya fishing hapa Tana River. Tumewapatia boat ya kufanya mambo ya security hapa Tana River, ndio vijana wetu wanaofanya uvuvi pia na wao wachangie katika uchumi na kuzalisha chakula katika sehemu hii ya Tana River na pwani mzima. Vijana hoye! Vijana hoye! Nataka mnisikize, nataka msikize watu wa Tana River. Sikizeni, hii Tana River imekuwa na historia ya njaa, imekuwa na historia ya vita, imekuwa na historia ya watu kukosa usalama. Ni kweli ama si kweli?
Hii Tana River mara tunatafuta chakula ya kulisha wananchi, lakini mimi nataka watu wa Tana River mnisikize na makini. Tana River, mnanisikia? Niliwaeleza hivi, niliwaeleza hii Tana River itakuja kuwa ghala la kitaifa ya kuzalisha chakula ya Kenya. Ile irrigation, ile canal ambayo ilikuwa inatumia diesel, sasa tumeweka canal mpya ambayo inatumia gravity. Tumejenga canal kilomita 50. Sasa nimewatafuta waegezaji hapa Tana River, tutakuwa na factory kubwa ya mambo ya sukari. Hapa Tana River tutakuwa na factory kubwa ya mambo ya mchele. Nyinyi watu wa Tana River mtaanza kuzalisha mchele vile tunazalisha kule Mwea Scheme kule Kirinyaga. Nyinyi watu wa Tana River mtazalisha miwa kama vile tunazalisha kule Western Kenya, kwa sababu tumeamua ya kwamba hii Tana River itawacha kuwa sehemu ya njaa, itakuwa sehemu ya kuzalisha chakula, kuzalisha uchumi na kuzalisha nafasi ya ajira na kilimo katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Tana River mko tayari ama mko tayari bwana? Munisikize vizuri. Mimi sijakuja hapa kuongea siasa. Mimi nimekuja hapa kuongea mambo ya maisha yenu. Mnanielewa? Tana River mnanielewa? Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu mkubwa, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, nawauliza watu wa Tana River, muishi kwa pamoja, muwache ugomvi, muwache chuki, tuwache migawanyiko. Nyinyi ni watu ndugu moja. Mimi nataka niwasihi, mimi nataka niwarahi, mkae pamoja. Mimi niko tayari kama kiongozi wa taifa hii kuwashika mkono nyinyi watu wa Tana River mpaka hii Tana River ibadilike. Tana River bwana, watu wa Tana River, nasimama hapa mbele yenu, nataka mnisikize kwa makini. Hii Tana River imeteseka miaka nyingi, imeteswa na njaa na ukosefu wa usalama. Tunataka kubadilisha Tana River iwe ni mahali ya kuzalisha chakula, mahali ya kuzalisha uchumi. Tuweke utajiri hapa, tuondoe umaskini. Tana River iwe ni mahali ambapo nyinyi mtajivunia kama Wakenya. Tana River, mnanielewa? Tana River, mnanielewa? Ndio sababu hiyo tumeweka miradi mingi ya ujenzi hapa, tunawajengea. Sikizeni watu wa Tana River, hapa kwa mambo ya shuga tunaweka mwekezaji ambaye ataweka bilioni 5 pale kwa rais tunaweka bilioni 5 tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa Tana River sasa watakuwa na nafasi ya ajira, watakuwa na nafasi ya kufanya biashara, ndio hii Tana River ibadilike. Tumeongea siku nyingi, lakini sasa imefika wakati wake. Ile kanal ya gravity nimeimaliza na nimetafuta waegezaji. Sasa nyinyi mjipange bwana. Tana River mtajipanga eh? Msiwe ni watu wa kulalamika tena. Mimi niko hapa kushika nyinyi mkono na kusaidiana na nyinyi na kupangana na hawa viongozi wenu. Ile mimi nawauliza viongozi wa Tana River, wawache ugomvi, wawache chuki, waungane, wao ni ndugu moja, na mimi niko tayari kushirikiana na wao kwa sababu umoja ni nguvu. Jameni, watu wa Tana River, Tana River hoye! Tana River hoye! Nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Tana River, mnakubali tuungane, tushirikiane? Sikizeni, nimesema ya kwamba sitaki mtoto hata mmoja abaki nyuma wakati tunasomesha watoto wa Kenya. Nyinyi msiende kuchungisha watoto wenu ng'ombe na mbuzi. Tunataka watoto wote wawe shuleni. Msipeleke watoto wenu waende wafanye kinyume na yale wanafanya na Wakenya wengine. Nimeweka pesa nyingi katika mambo ya elimu. Nimeajiri walimu 100,000. Nimeweka pesa ya capitation. Nimeweka pesa ya kufundisha watoto wetu university.
Mimi sitaki watoto wa Tana River wakosekane shuleni jameni. Nyinyi watu wa Tana River tumekubaliana? Jambo la pili nataka niwaeleze. Mimi nimesema vile vile sitaki wananchi tena wauze mali yao kulipa gharama ya hospitali. Sitaki muuze mbuzi yenu ama ng'ombe yenu mulipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Kazi yako wewe mwananchi ni kujiandikisha. Wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Nyinyi ambao bado mnangojea, mnangojea nani? Mnangojea nani? Mko na pesa, mko na pesa ya kwenda hospitali? Mnataka kuuza ng'ombe yenu ndio muende mlipe gharama ya hospitali? Ama mko na mbuzi ya kuuza? Kila mtu afanye nini? Ajiandikishe ndani ya SHA. Ukienda hospitali, bora umejiandikisha ndani ya SHA, utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, alafu uende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Mambo ya gharama ya hospitali mniwachie mimi, ndio sababu nitalipa kupitia mpango ya SHA. Tana River hoye! Tana River tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa heshima, ndugu zangu watu wa Tana River, imefika wakati wa kubadilisha Tana River, na hii Tana River itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo, na tayari tuko na msururu ya yale mambo ambayo tumepangia hii Tana River. Mumeona kwa macho yenu inaanza kutendeka, kwa sababu nimesema ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi ambayo iliwacha Tana River nyuma, hatuitaki tena, na nitaizima kabisa, ili tuweze kuhakikisha kwamba Tana River hii inatembea na Kenya ingine sambamba. Tana River tunaelewana? Sikizeni, jana hapa Mombasa nilisema hivi jana, hapa Coast, hapa Pwani tumekuwa na matatizo makubwa ya mambo ya ardhi. Watu wengi wanaishi hapa kama maskwota, na ikawa ni kwamba kuna watu mabwenyenye wako na title deed ya mashamba yenu, na nyinyi mko naishi kwa hiyo mashamba, hamuna title deed. Sasa nitachukua pesa ya serikali ambayo nimetoa mimi nilipe wale mabwenyenye, nyinyi mupate title deed, muishi mahali ambapo mnapaita nyumbani. Mko tayari? Mko tayari? Mnasema tuendelee? Yule ambaye yako skota hapa ajue sasa mambo ya uskota tunamalizana nayo, tunatembea tukiwa pamoja. Watu wa Tana River tunaelewana? Tana River hoye! Tana River hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Tana River, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tujenge hii college, tujenge soko hapa Minjila, tuendelee na affordable housing hapa Minjila, tujenge masoko yenu hapa, tufanye ile maneno ya irrigation, tufanye mambo ya uchumi samawati, tupange mambo ile ya irrigation na tupanue mambo ya sukari, tuendelee na mambo ya mchele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Kwa hivyo nyinyi watu wa Minjila mnasemaje? Ati Minjila mnasemaje? Ati Garsen mnasemaje? Ati Tana River mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam hapo, nione watu wa tutam, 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 tutam. Sikizeni bwana, msikuwe na wasiwasi na wale majamaa wa fitina mingi, wale jamaa wa shares na ukabila, wale hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote, wale ni watu bure kabisa. Sikizeni watu wa Tana River, si mnajua hawa watu watawatembelea, hawana kazi, watakuja kuambia tu mambo matatu. Ati watakuja kuambia Kasongo must go, sijui one term. Ati hiyo ndio wanajua. Mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, kujenga college kama hii hawajui, kujenga mambo ya masoko hawajui, kujenga affordable housing hawajui, kupanga mambo ya irrigation hawajui. Wale ni watu mafala sana. Tana River hoye! Tana River hoye!
Ninawauliza, ati ile kazi kubwa wamefanya wale mafala, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa mimi nawauliza nyinyi watu wa Tana River, si mimi niendelee na kazi, nijenge hii college, nijenge affordable housing, nipange mambo yenu ya stima, nipange mambo yenu ya irrigation. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale majamaa maono hawana, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, hata akili hawana. Wale watu ni bure sana bwana. Basi kwa sababu ya masaa tumekubaliana na wale watu, nitawamalizia asubuhi na mapema, wale nitawanyorosha vibaya sana. Sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja.